Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na hii leo basi ningependa basi tuweze kusoma andiko hapa, na utakumbuka kwamba kwa siku kadhaa zilizopita tumekuwa siku mbili zilizopita tumekuwa tukijifunza maswali ambayo tukiongea kuhusiana na maswali ambayo watu hujiuliza mara nyingi pasipo majibu. Kwa mfano, itakuwaje? Jambo lingine ambalo tulijifunza hapo jana ni kwamba mtu anajiuliza swali kwamba sijui mtu nitawezaje, how will this be, kwamba sina mtu, anasema sina mtu, sina mtu, sina influential person, sina godfather, sina kitu kama hicho. Lakini basi hii leo nataka tupate kuendeleza of course katika dimension nyingine. Nilikuahidi jana kwamba usikose leo, maana tuna jambo hapo mzito zaidi ambalo nataka tujifunze leo, na kesho tuna ujumbe ambao najua kwamba Mungu ametuandalia kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kuna jambo fulani ambalo tutakuwa tunajifunza kesho, lakini kabla tuende kule, Victor, usiende mbio, wacha tubakie pale. Naam, katika kitabu cha Yakobo nataka tusome pale, na kama ulimiss maswali ambayo watu hujiuliza sana hapo jana na juzi, enda pale kwenye YouTube, tafuta kwenye YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo upate pale, alafu make sure umesubscribe pale. Ukitafuta Victor Mandala Himizo kwenye YouTube, alafu utafute ya jana na juzi, yesterday, Tuesday and Monday. Yeah, of course yesterday which is Tuesday, alafu pia Monday, utapata pale moja kwa moja, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba ukienda pale usiondoke kabla uweze kusubscribe, maana chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna notification bell, alama ya kengele iko tu hapo kando, click pale ndio kuwe notified every other time tunapoenda live au tukiupload chochote pale kwenye channel hii. Na vile vile pia copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Na vile vile pia iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, nambari yangu ya simu unaweza nipata pale, au ungependa kusupport ministry hii, nambari ni ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tusome pale, tuenende pale kwa pamoja, 0722 24 39 49. Natumai pia umesha subscribe ili tupate kuenenda kwa pamoja. Niruhusu tusome kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa 4. James chapter 4, unajua Kiswahili ni James chapter 4 from verse 1 to verse 4. Biblia inasema kwamba mapigano na magombano yote kati yenu yanatoka wapi? Hutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu. Mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati, hivyo mnagombana na kupigana. Samahani. Anasema pale kwamba hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnapoomba mnaomba kwa nia mbaya. Mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi. Je, hamjui kwamba kuwa rafiki wa ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu? Yeyote anayetaka kuwa rafiki wa ulimwengu anajifanya adui wa Mungu. Naam, Biblia imeongea kuhusu masuala mazito sana pale kuanzia mstari wake wa kwanza. Na hayo yote yanadhihirisha kuwa rafiki wa dunia hii. Naam, unajua nikawa na tafakari tu. Wajua kwamba kuwa adui wa Mungu ni sisi wenyewe tunajifanya. Si kwamba ati mnasema mimi niliumbwa hivyo. Hakuna cha kuumbwa hivyo. Kuwa adui wa Mungu ni mwenyewe unajifanya kuwa adui wa Mungu. Na unajua tunatumikia Mungu ambaye si dikteta. Kwa hivyo anakuruhusu kila ambacho unataka basi wakuwa. As a man thinketh so is he, ni maandiko yanasema. Kwa hivyo basi ili wewe uwe adui wa Mungu, basi mwenyewe wataka. Vile vile pia kuwa rafiki wa Mungu ni mwenyewe wataka. Kwa hivyo ni uamuzi wako kufanya asubuhi ya leo. Na mbona niseme hivyo? Napoongea kuhusu unasema Victor, mimi siwezi kutaka kuwa adui wa Mungu, hapana, siwezi, hapana. Waweza kwa matendo yako, si kwa kusema kwa kinywa chako. Waweza kosa kusema kwa kinywa chako. Unajua Mungu ndiye aliyetuumba. Kuna wale, of course, kuna wale makafiri ambao huongea tu vibaya, lakini watu wengi hata wale ambao wanatenda dhambi utapata kwamba si kwamba anataka kuwa adui wa Mungu, lakini yeye kwa matendo yake tutawajua kwa matunda yao, maandiko yanasema. Kwa hiyo basi, sijui unaweza kuwa uko kanisani, lakini wewe ni adui wa Mungu. Sijui kama wajua hivyo. Waweza kuwa unaenda kanisani, waweza kuwa unanitizama kila siku unanisikiliza, lakini wewe umejifanya mwenyewe kuwa adui wa Mungu. Waweza kuwa wewe unahubiria watu, lakini umejifanya kuwa adui wa Mungu. Waweza kuwa unafanya mambo hayo yote mazuri, lakini mwenyewe umejifanya kuwa adui wa Mungu. Kivipi? Wakuwa adui ya Mungu kwa mambo haya. Mstari wa kwanza. Of course, Biblia ilianza pale kusema kwamba mapigano hutoka wapi? Of course ndani yenu wanasema kwamba hutoka katika tamaa zenu mbaya. Unajifanya kuwa adui ya Mungu. Jambo la kwanza, kwa tamaa zetu ambazo ni mbaya. Of course that is the main thing. Tamaa zetu ambazo ni mbaya. Naam, tamaa zetu Biblia inafafanua kivipi tamaa zetu ambazo ni mbaya? Naam, inaleta mapigano ndani mwetu. Ushaifika mahali uko kanisani lakini una vita, tunapigana. Mimi ni mwimbaji praise and worship, lakini napiga vita praise and worship mwenzangu. Kisa na maana nataka mimi ndio ning'are, yeye aonekane kwamba yeye ni duni. Kisa na maana ni kama tuko competition, tunapigana vita. Basi hivyo ndio tunajifanya kuwa adui ya Mungu, maana ni tamaa zetu. Mimi ndio ni shine, mimi ndio nionekane kuwa, nafika mahali kwa sababu mimi ni kiongozi wa praise and worship, na kanyagia so and so kwa sababu naona anakuja sana. Huyu ni kama hata nikompe, ataninyang'anya nafasi yangu. Kwa hivyo naona hivyo namkanyagia. Na niko kanisani. Mimi ni mhubiri, naona huyu mhubiri akihubiri watu wanaanza kutestify. Oh, wakati Victor alikuwa anahubiri, hawajasema Mandala, wakati Victor alikuwa anahubiri na mimi Mandala naona hapana. Mbona wanasifu sana Victor? Si mambo na sifa, hata kwa Biblia walifika wakasema Daudi ameua na Sauli ameua makumi ya maelfu na huyu ni maelfu. Kwa hivyo ukiangalia unaona tamaa, hasira ikatokea pale, chuki ikatokea pale. Kwa hivyo hizo tamaa zetu, kwa sababu nataka iwe ni me, myself and I, mimi ndio wanisifu, mimi ndio natenda. Na saa hizo siwe ndio unaponya, siwe ndio ni Mungu ndiye anaponya. Kwa hivyo unapata kwamba tamaa ambazo ziko ndani mwetu zatufanya kuwa adui wa Mungu. Tuko kanisani, twachukiana, twaleta mapigano, twavurugana. Naenda pale naangalia hivi, naona hii ndoa imesimama sana. Kwa hivyo naenda nachochea, nasema maneno kwa mke kuhusu mume wake, naenda nasema maneno kwa mume kuhusu mke wake. Kumbe nataka kugonganisha. Wapendwa kanisani, twawagonganisha kivipi? Nachafuta mshene, niko hapo nasikiza, napelekea huyu, nasikiza. Hivyo basi kama wewe ni mmoja wale ambao wanafanya hivyo, basi unajifanya kuwa adui wa Mungu. Na saizi uko kanisani, saizi unatoa tithe kwa uaminifu kai, saizi unajitolea kabisa pale kanisani, wakati morning glory uko pale, kesha uko pale, na saizi kumbe wewe ni adui wa Mungu. Oh, Mungu nisaidie. Naweza kuwa nahubiri hivi, kumbe mimi adui ya Mungu. Oh, Mungu nisaidie. Mungu atusaidie, maana si kwa nguvu zetu. Nikisonga pale mbele kidogo, yaongeze kwa kusema hivi: mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Yaani watu ambao we are ready to do anything to get what we want. Tamaa. Nikwambia kwamba the main thing hapo ni tamaa zetu ambazo tunazo. Ile ya kwanza ilikuwa ni tamaa ya kuwa kwamba ni mimi tu, ni mimi tu. Kwa ndiposa basi nataka gonganisha wengine, mimi nionekane pale. Kwa hiyo nagonganisha watu. Jambo hili lingine ambalo pale basi kuhusiana na hiyo tamanio zetu ama tamaa zetu mbaya ni kuhusiana na mtu ambaye you are ready to do anything. Yaani hata ni heri uue lakini upate kile ambacho unataka. Ni heri ufanye chochote kile. Wewe ni adui wa Mungu. Hata kama unaenda kanisani, hata kama unatoa sadaka nono, hata kama unakaa vipi, yani you are ready to do anything. Uwe ili upate. Unashaisikia mtu akisema, na ni vijana, anasema kwamba if I can't have you, no one else will have you. Yani kwa sababu anataka uhusiano na ndugu fulani na dada fulani, na akiona kwamba huyu dada anamkataa anasema ni heri nikuue ndio mtu mwingine asikuwe na wewe, ama niue yule mtu mwingine ndio nibaki na wewe. Yani I can do anything ili nipate kile ambacho nataka. Kuna watu ambao ni wafisadi, wanafika mahali wanaua mtu, anaweza akanajisi mtu, akanunua watu auwe mtu ndio apate position fulani, ndio apate kile ambacho anataka. Hapo adui wa Mungu. Unaweza kufanya anything to get what you want. Alafu yaendelea pale kusema vipi? Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati, hivyo mnagombana na kupigana, hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia zenu mbaya, mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Yaani unafika mahali, kwa sababu nilianza kwa kusema kwamba it's only me, ni mimi peke yangu. Kwa hivyo nataka tukienda pale kwa sherehe niwe mimi ndio niko na gari expensive kuliko wengine. Kwa hivyo naomba Mungu nipatie ile gari expensive, nipatie ile gari kubwa, nipatie ile mashine. Sometimes Mungu anakataa kutupatia kwa sababu tumejifanya kuwa adui zake. Kwa nini? Maana huwezi patia adui zako kitu ambacho anataka, kwa sababu tunaomba kwa tamaa zetu.
Nataka nipate kujenga nyumba, niringie watu niseme mimi ndio nimejenga the most expensive house, mimi ndio nimejenga gorofa kwa village peke yangu, mimi ndio Haya. Kwa hivyo mwaomba lakini hampati kwa sababu tamaa zenu. Acha niendelee kidogo pale, sema kwamba mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi. Je, hamjui kwamba kuwa rafiki wa ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu? Yeyote anayetaka kuwa rafiki wa ulimwengu anajifanya kuwa adui wa Mungu. Niruhusu nifike tu pale kwamba wakati unapofuata hizi vitu za ulimwengu huu, wazinzi, Biblia inaongea kuhusu mstari wa 4 inaongea kuhusu wazinzi. Unapofika mahali unajiingiza kwa usherati, uzinzi, wewe saa hizi tuna jina tunaita mpango wa kando. Huwa ni usherati unafanya. Unajiingiza kwa usherati, unajiingiza kwa dhambi. Basi unajifanya adui wa Mungu. Na wakati unajifanya adui wa Mungu, basi pia wakosa kuwa rafiki wa Mungu. In short, unatamani vitu vya ulimwengu sana. Tamaa zako ni kwa vitu vya ulimwengu. Sometimes unajua hatufikiri kuhusu nafsi za watu, hatufikiri kuhusu mioyo, ndipo sababu twaua tu bila kusikia uchungu. Twafanya tu vitu vya ajabu ajabu, tumejaa maulimwengu ndani mwetu. Watu waenda kanisani lakini usherati tumejaa. Tuenda kanisani lakini tumejaa uzinzi, tumejaa ulevi na vitendo vya ajabu ajabu. Tuna tamaa, twapigana vita. Mbona watu waenda kanisani twajiita majina ya Kikristo mazuri, lakini vita ambavyo twapigana, lakini kasheshe tunafanya wengine walie. Unaenda unaongea vibaya kuhusu mchungaji, unaenda unaongea vibaya, unagonganisha mchungaji na washirika, unagonganisha kanisa hili na kanisa lile. Yaani tutafanya hivyo vitu vyote. Na nikwambie, hata kama umeokoka, hata kama umefika mahali unatoa fungu la kumi, hata kama unatoa, hata kama ni kwa uaminifu wote ule, na unafanya vitu ambavyo na nimekujuza hivi vyote, wewe mwenyewe umejifanya kuwa adui ya Mungu. Na hivyo basi humpendi Mungu. Hivyo basi wokovu ndani mwako hamna. Mungu atusaidie. Maana mara nyingi tuna tamaa. Ukiona nyumba nzuri watamani ujenge nzuri kuliko hiyo. Ukiona gari nzuri watamani upate gari nzuri kuliko hilo. Ukiona mke mzuri unasema natamani mke mzuri kuliko huyu. Yaani kila kitu unataka wewe ndio ukuwe the best. Tamaa ni me, myself and I. Tuna tamaa tu zetu. Hata kwa maombi hatuombei watu wengine, tunajiombea tu sisi wenyewe. We are so selfish. Mungu atusaidie. Maana wakati ambapo twafika mahali we are so selfish, twajipenda sisi wenyewe, twataka tutumiliki kila kitu, ndipo sasa twanyang'anya wengine, twakuwa wafisadi, twaiba mali na kadhalika, twajiwekea. Unajua ukichukua bilioni 20, bilioni 100, trilioni 1, ujiwekea trilioni 10, ujiwekee wewe peke yako. Hata ukikula kila siku, utamaliza kweli? Ukikula shilingi 100,000 kila siku, utamaliza kweli? Maisha yako yenye miaka yako yenye imebaki, hujui ni ngapi imebaki, utamaliza kweli? Twajiwekea mashamba, maekari zote hizo, mabilioni mali tumeziweka. Do you think hii mali yote itatufaidi wakati mmoja? Do you think kwamba tunahitaji hivyo vitu vyote? Niko na magari 100. Do you think hizo magari nitapanda zote zitanisaidia? Unajua kuna tamaa zingine ambazo ni mbaya. Unaoa wake wote, mipanga kando umejaza. Solomoni kwenye Biblia alikuwa na 700 wives na 300 concubines. Najiuliza, hao wake wote, hao watoto wote walizaliwa kwa hao wake. Wacha ni na reason tu. Watoto wote wenye walizaliwa kwa hao wake zake, do you think walikuwa wake? Kwa sababu alikuwa na wakati upi wa kutembea kwa hizo nyumba zote siku hizo zote? Alikuwa na nguvu za aina gani? Hapana, hapana. Kwa hivyo kile ambacho naona pale ni kwamba kuna uwezekano wengine walimcheza, walikuwa tu pale ni jina. Nafikiria hayo mawazo yangu tu, kwa sababu 700 mwaka mzima uko na 365 days mwaka mzima. So imagine 700 wives na 300, so 1000, so 1000, 365. So kuna maanisha kwamba kuna mke pale alikaa zaidi ya miaka kadhaa, Solomoni hajamtembelea. Mungu atusaidie. Ni tamaa tu. Tamaa tu alikuwa na, akafika mahali mwenyewe akasema yote ni ubatili. Mungu atusaidie tusiwe na tamaa ya aina hiyo, bali tumtumainie Mungu kwa yote, na anatenda wema. Tunapopenda ya vya ulimwengu sana, twafika mahali tunakuwa maadui na Mungu. Semi kwamba kuwa na gari nzuri ni dhambi, semi kwamba kuwa na nyumba nzuri ni dhambi, lakini wacha Mungu awe nambari moja, alafu vingine vyote vije. Tumtangulize Mungu, tusiwe na tamaa yetu tu ni vitu vya kujionyesha na ni ile kujionyesha. Suti nataka kununua expensive ndio nijionyeshe. No. Mungu akutangulie kwa kila jambo. Mungu atende wema, mpendwa msikilizaji. VMM niruhusu nifike pale, tumalizie pale. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Na kwako wewe ambaye uko pale ungependa kusupport huduma hii, ungependa kusupport ministry hii, bila shaka waweza tumia nambari ya Mpesa ambayo ndio hiyo, support kupitia kwa nambari hii 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Mi hapa ni VMM, semezana pale, nitumie ujumbe, tuombe pamoja pia na kadhalika, tuzidi kwa pamoja kupitia kwa nambari hiyo 0722 24 39 49. God bless you. Nawapenda sana. Make sure hujaondoka kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna notification bell iko hapa kando, alama ya kengele. Just click kwa hiyo alama ya kengele ndio kuwe notified every other time tunapoenda live ama tukiupload chochote. Na zaidi, hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale, alafu copy the link hapa juu and share, na Mungu akutende wema katika yote. Waweza kuwa waenda kanisani, waweza kuwa unatumikia Mungu, watoa sadaka nono, umejitolea kwa kazi ya Mungu, lakini wewe ni adui wa Mungu. Kivipi? Haya, Mungu atusaidie tukapate kuenenda, of course, kwa matendo yetu, tuenende kwa njia zake Mungu. VMM, kipenda Victor Mandala, nawapenda zaidi. Subscribe and bye bye.